Wizara ya Afya sasa imeondolea mbali wasiwasi kuhusiana na ugonjwa wa Mpox. Waziri wa Afya Dr. Deborah Barasa akisema kuwa watu takriban 30 waliopimwa kwa dalili za ugonjwa huo wamepatikana kuwa salama. Wizara hiyo pia imetangaza kuwa serikali itaanza kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa huo kufikia mwisho wa mwaka huu.
Capacity. Remember, the platform used for testing Mpox is the same platform that was used for COVID-19. It's called PCR, polymerase chain reaction. For now, we have dedicated 4 laboratories to be able to do this testing, but we have redundant capacity of more than 100 laboratories if there's need to be able to call for additional laboratory support.
Had suspected cases, as has been informed, and the test has been done, so we're waiting for the turnaround time to confirm. But so far, we only have that one case that has recovered.